Wengine wakajichoma kwa mavisu, wengine wakajipiga mapanga kwenye vifua vyao, kwenye vichwa vyao, damu zikawachirizika, kuonyesha kwamba wanawapenda Ahlul Bait na kuwajali. Tutaka tuzungumzie Ahlul Bait kwa mtazamo wa Shia. Wao wanasemaje? Kwa sababu majalisi hizi miongoni mwa malengo yake kama tulivyoeleza ni kubatilisha upotoshaji unaofanywa na baadhi ya madhahibu juu ya tukio la kuuawa Al-Hussein. Sasa miongoni mwa mambo yaliyopotoshwa ni tafsiri sahihi ya Ahlul Bait. Wao wakajinasibu kwamba ndio vipenzi vya Ahlul Bait, ama sisi wengine ni maadui wa Ahlul Bait. Tumekuwa ni maadui wa Ahlul Bait kwa mtazamo wao, kwa sababu hatukubaliani na fikra zao ambazo si za Kiislamu juu ya hawa Ahlul Bait. Kwa hiyo wanataka kututenganisha sisi na Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya zile fikra zao na itikadi zao potofu. Kwa maadamu kama hamuamini kama tunavyoamini sisi juu ya Ahlul Bait, basi nyinyi hamuwapendi Ahlul Bait. Hiyo ndiyo hali ambayo ipo na tutakiwa tuifahamu iko vipi na maelezo yake yakoje na hoja ziko vipi. Kwa hakika hasa maudhui hii pia nayo ni nyingine, ni ndefu. Katika baadhi ya majalisi huko nyuma ilikuwa nikizifanya hizi ni maudhui mbili tofauti. Hii ya kwanza niliyozungumza ni siku yake, na hii ninayozungumza sasa hivi ni siku nyingine, lakini najaribu kufinya ili zote ziwe siku moja na ni majlisi moja. Kwanza, Ashia Ar-Rafidha qatalahumullah, wao wanaamini kwamba Ahlul Baiti ni watu wachache, watu wachache. Wale maimamu wao 12 na Fatima basi, pengine watamuongeza Khadija pale, basi bibi Khadija, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama, Ali na Fatima na maimamu wao, yani Mtume sallallahu alaihi wasallama na Fatima na maimamu wao 12 akiwemo Ali bin Abi Talib. Basi hao ndio Ahlul Bait ambao sisi ni wajibu juu yetu kuwapenda na kuwatakia sala na salamu. Nao tena watu 12 hao katika Ahlul Bait, yani Fatima na Ali na hao maimamu wao wote wanatokana, ukimtoa Al-Hasan na Al-Husayn, ukimtoa Al-Hasan na Ali bin Abi Talib na yeye Al-Husayn, basi wengine waliobakia ni watoto wa Al-Husayn basi. Ama watoto wa Al-Hasan kusikiwa kitajwa watoto wa Muhammad al-Hanafiya hawamo, watoto wa fulani wao wote, watoto wa Abbas wa fulani wa fulani, wao hawazingatii kuwa ni katika Ahlul Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ambao ni wajibu juu yetu sisi kuwapenda na kuwaswalia. Kwa wamelifunga jambo la Ahlul Baiti kwa watu wachache, nao ni maimamu wao 12 pamoja na Fatima radhiallahu anha. Kwa hiyo miongoni mwa hao ni Ali bin Abi Talib ambaye amezaliwa mwaka wa 23 kabla ya hijra, yani watu walipokuwa wanafanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, Ali ana miaka 23 wakati huo, na amefariki mwaka wa 40 Hijiria, ameuawa. Kwa hiyo amefariki akiwa na miaka 63. Mwingine anayefuatia ni Hasan bin Ali bin Abi Talib ambaye tumesema amezaliwa mwaka wa pili Hijiria na amefariki mwaka wa 50 Hijiria. Hasan mtoto wa Ali bin Abi Talib. Na watatu katika hawa watu 12 ni Al-Husayn, huyu tunayemzungumzia katika majlisi hizi, Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib ambaye amezaliwa mwaka wa 3 Hijiria na kuuawa mwaka wa 61 Hijiria kule Karbala. Kisha watoto wake sasa, mtoto wake anaitwa Ali bin Al-Husayn Zainul Abidin, lakabu yake inaitwa Zainul Abidin. Ali bin Al-Husayn Zainul Abidin amezaliwa mwaka wa 38 Hijiria na kufariki mwaka wa 95 Hijiria.
Kwa hiyo wakati wa vita vya Karbala alikuwepo na yeye, lakini hakuhudhuria katika mapambano. Inasemekana kwamba alikuwa ni mgonjwa sana. Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin. Na mtoto wake Ali anaitwa Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, wanamuita Muhammad al-Baqir, lakabu yake ni al-Baqir, ambaye amezaliwa mwaka wa 57 Hijiria na kufariki mwaka 114 Hijiria. Na mwingine ni mtoto wake Muhammad anaitwa Jaafar, Jaafaru ibn Muhammad ibn Ali Zain al-Abidin ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Jaafar huyu ndio wanamuita Jaafar as-Sadiq. Jaafar as-Sadiq lakabu yake ni as-Sadiq. Amezaliwa mwaka wa 83 Hijiria na kufariki mwaka 148. Baadhi ya mashia wanakuja mpaka kwa Jaafar wanaafikiana. Mashia Ithna Asharia na Ismailia Bohra wanaafikiana mpaka hapa, alafu wanaachana hapa. Shia Ithna Asharia wanakwenda wanasema imamu anayefuatia ni Musa al-Kadhim, imamu wa saba, kwa sababu huyu Jaafar mtoto wake anaitwa Musa bin Jaafar maarufu al-Kadhim. Lakini huyu Jaafar alikuwa na mtoto mwingine akiitwa Ismail, ni mkubwa kuliko huyu Musa. Maelezo kidogo hapo. Ismaili ni mkubwa kuliko Musa, na wao wanasema uimamu unakwenda kwa mtoto mkubwa. Lakini Allah akakadiria huyu Ismail akafariki, baba yake yuko hai. Kwa hiyo Shia Ithna Asharia wanasema maadamu yule amefariki na lake halipo, sisi tunakwenda kwa Musa, ukhalifa unakwenda kwa Musa al-Kadhim. Ismaili wanasema hapana, yule yule ndiye khalifa, Ismaili ndiye khalifa. Kwa hiyo tutauhamisha, utakwenda kwa mtoto wake sasa, kwa sababu yeye ndiye mkubwa, tumtamhesabu yeye, alafu atakwenda mtoto wake. Wakaanza kukhtalifiana hapo, hawa wakawa Ismailia, hawa Ithna Asharia. Kwa Musa al-Kadhim maarufu anaitwa al-Kadhim kwa lakabu yake, lakini jina lake anaitwa Musa ibn Jaafar ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Musa al-Kadhim amezaliwa mwaka 128 Hijiria na kufariki mwaka 183. Wanane ni Ali bin Musa. Ali bin Musa ibn Jaafar wanamuita Ali Ridha. Ali Ridha ni huyu ni imamu wao wa nane, amefariki, amezaliwa mwaka 148 na kufariki mwaka 203. Wa tisa ni Muhammad bin Ali bin Musa, wanamuita Muhammad al-Jawad. Muhammad al-Jawad, yani Muhammad bin Ali ibn Musa ibn Jaafar bin Muhammad bin Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib. Muhammad al-Jawad amezaliwa mwaka 195 na kufariki mwaka 220, mwaka 220 kwa kijana miaka kama 25. Wa kumi sio? Hiyo ni wa tisa. Wa kumi ni Ali bin Muhammad ibn Ali, wanamuita Al-Hadi, Ali Al-Hadi, ambaye amezaliwa mwaka 112 na kufariki mwaka 260. 112, 212 na kufariki 212 na kufariki mwaka 254 akiwa na miaka 42. Wa 11 ni mtoto wa Ali, anaitwa Hasan ibn Ali bin Muhammad bin Ali bin Musa bin Jaafar bin Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali ibn Abi Talib, wanamuita Al-Hasan Al-Askari. Unasema huyu ni imamu wa 11. Sasa jambo la ajabu kwamba huyu jamaa, huyu bwana hakuzaa, huyu hakupata mtoto. Huo ndio ukweli, hakuwa na mtoto. Alipofariki mwaka 260, kwa sababu alizaliwa mwaka 232, mwaka 260 akafariki akiwa na miaka 28, hakuwa na mtoto. Pakatatizika pale, jamaa akasema mke wake alijifungua lakini mtoto akapotea, amejificha, yuko pangoni, kajificha si wapi, kwenye sirdabu.
Wengine wanasema yuko Madina, wengine wanasema tanga tanga kwenye dunia, wengine wanasema sijui yuko wapi. Lakini huko mwisho atakuja kutokea huyo, na yeye ndio Al-Mahdi Al-Muntadhar, ndiye Mahdi anayengojewa yeye. Lakini Hasan al-Askari hakuzaa. Huo ndio ukweli, na hakuna ahadithi na riwaya zilizo sahiha katika madhhabi zao zinazothibitisha kuzaliwa sahibu zamani kama wanavyosema. Hili jambo lake tutakuja kulieleza siku nyingine kwa kirefu, Mahdi ni nani. Lakini wao wanaamini kwamba hawa ndio Ahlul Bait, maimamu wao hawa 12 pamoja na Fatima, hawa ndio Ahlul Bait. Na si kweli kwamba ni hawa tu. Ahlul Bait ni pana, ni watu wengi zaidi. Familia ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote waliokuwa waumini katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafuata mwenendo wake na sunna zake. Ni wajibu juu yetu sisi kuwapenda na kuwaheshimu bila ya kufanya ghuluu ndani yake. Sasa katika ambayo yanapelekea wao kututuhumu sisi na kuona kwamba hatuwapendi Ahlul Baiti ni kwa sababu wao wanafanya ghuluu kwa Ahlul Bait, ghuluu ambayo haikubaliki Kiislamu, kwa sababu Qur'ani imekataza, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, walishaambiwa ahlul kitabi, enyi watu wa kitabu msipindukie, msipetuke mipaka katika dini yenu, wala taqulu ala Allahi illa alhaqa, wala msiseme kumzulia Allah isipokuwa mseme haki, mseme ukweli tu. Katika suratu An-Nisa ya 171. Katika suratu Al-Maida imekuja qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qablu wa adallu kathira wa dhallu an sawa'is sabil. Enyi ahlul kitabi, sema enyi watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, msipindukie mkapetuka mipaka katika dini yenu bila ya haki, wala msifuate matamanio ya watu waliopotea tangu zamani na wakapoteza wengi, na wao wakapotea njia, kuiacha njia iliyo sawa. Aya 77 ya surati Al-Maida. Haitakiwi watu kuvuka mipaka kwa kuwanyanyua wanadamu au kuwanyanyua viumbe, kuwaweka katika daraja zisizokuwa zao. Ukamnyanyua mtu zaidi ya hapo, jambo hilo halitakiwi. Ya ayuhannas, enyi watu, iyyakum walghuluwa fi ddin, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadharini na kupituka mipaka katika dini. Jambo la kuvuka mipaka halitakiwi. Katika kitabu hiki nimekuja nacho chaitwa Nahjul Balagha, ni kitabu cha Mashia. Wanasema hizi ni khutba, yani mkusanyiko wa khutba, amri, barua, risala, mawaidha na semi za Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, kwamba kitabu hiki kimekusanywa na Ash-Sharifu Radhi, amekusanya mambo hayo yote kuhusu Ali bin Abi Talib. Kimefanywa tarjama kwa Kiswahili na kimefanywa tarjama na Waswahili wa humu humu Tanzania, na kimechapishwa na taasisi za kihumu humu, ili sisi tusome Waswahili tusiojua Kiarabu kwamba wao wasemaje. Katika maneno aliyozungumza ameyasema, amenukuu humu kwenye kitabu chake, kitabu chao Nahjul Balagha, ukurasa wa 212, Ali bin Abi Talib amenukuliwa akisema, wasayahliku fiyya sinfan muhibbun mufritun yadhhabu bihi alhubbu ila ghairi alhaqqi wa mubghidun mufritun yadhhabu bihi albughdhu ila ghairi alhaqqi wa khairu an-nasi fiyya hala an-namatu al-awsat falzamuhu. Anasema wataangamia kwa ajili yangu mimi, wataangamia kwa ajili yangu mimi watu wa makundi mawili au watu wa aina mbili, wenye kunipenda mimi wakavuka mipaka katika mapenzi, na mapenzi yakawapelekea kwenye upande usiokuwa wa haki. Yaani unampenda mtu mpaka ukavuka mpaka, huyo ataangamia. Na mwenye kuchukia, mwenye chuki atakayevuka mipaka, chuki ambayo itampelekea kwenye upande wa usiokuwa haki, kwa sababu ya chuki tu akazungumza maneno ya kumtweza na kumdhalilisha na kufanya makri na mingineyo katika mambo maovu dhidi ya ndugu yake anayemchukia, huyo pia ataangamia. Anayenichukia mimi au anayetuchukia sisi kwa hali hiyo. Na waliokuwa na haki na waliokuwa bora kwangu ni wale walio kati na kati.
Na waliokuwa katika njia ya sawa, basi nyinyi lazimianeni na njia hiyo. Sasa baada ya kuyataja haya, wao sasa hawa tulionao humu mitaani hawa ambao hupita sasa wakavaa nguo za kuonyesha kwamba wao wameguswa na mauaji ya Hussein, wakavaa nguo nyeusi zenye maandishi zenye kadha, wakajipiga kwenye vifua, wengine wakajichoma kwa mavisu, wengine wakajipiga mapanga kwenye vifua vyao, kwenye vichwa vyao, damu zikawachirizika, kuonyesha kwamba wanawapenda Ahlul Bait na kuwajali. Hawa wanaofanya haya wanaghuluu, yani wamevuka mipaka katika kuwapenda au katika kuwakweza Ahlul Bait. Siwezi kusema kuwapenda, hawawapendi pia, kwa sababu lao ungekuwa wanawapenda kikweli kabisa wasingefanya wanaoyafanya. Miongoni mwa itikadi zao zinazoonyesha kwamba wao wamevuka mipaka, wanaitakidi kwamba maimamu wao hawa niliowataja wameumbwa kutokana na nuru, hawakuumbwa kutokana na udongo, na wao ndio chimbuko la ulimwengu. Haya yametajwa kwenye kijitabu hiki kidogo kimeandikwa Qabasun min Nuri Ali Muhammad. Hiki kitabu chao kimeandikwa na Ahmad Mustafa Yaqub huko Kuwait, na wao ndio waliokitawanya ni kitabu humu. Katika anayosema anasema, i'lam ayyadaka Allahu anna awwala ma khalaqa Allahu nura an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa minhu fataka nura Ali alayhi salam, wa min nuri Ali alayhi salam kana baqiyatul khalqi. Fahamu Allah akupe nguvu wewe. Kitu cha mwanzo alichokiumba Allah ni nuru ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na kutokana na nuru hiyo akaibandua nuru ya Ali alayhi salam, na kutokana na nuru ya Ali alayhi salam akaumba viumbe vilivyobakia. Hadithi zilizokuja, kitu cha kwanza kuumbwa katika huu ulimwengu tunaoona ni alqalam, lakini kauli ya muhaqiqina katika ahlul ilmi kwamba al-arshi ilitangulia, lakini awwal ma khalaqa Allah alqalam, thumma qala lahu uktub, qala ma aktub au madha aktub, qala uktub maqadir alkhalqi kulliha, andika makadiri ya viumbe wote. Kalamu ndio kitu cha kwanza kuumbwa. Wao wanasema hapana, ni nuru ya Mtume swalla sallam, kisha ikabanduliwa kutoka kwenye nuru ya Mtume swalla sallam akaumbwa Ali. Sisi tumeumbwa kutokana na udongo bwana. Sisi wanadamu sote tumeumbwa kutokana na nini? Na udongo, na malaika ndio waliumbwa kutokana na nuru. Huo ndio uhakika wa kiilmu na ndio mafunzo ya Mtume swalla sallam. Ain anna lakum hadha, mmetoa wapi maneno haya? Sasa wanaendelea wanasema katika sehemu nyingine, wanasema wayajibu an ya'lama alqari'u anna ahla albayt salawatullahi wa salamuhu alayhim alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira lam yukhlaqu min ma'in mahinin kalbashar bal hum anwarun intaqalat min al-aslab ash-shamikha ila al-arham al-mutahhara. Haya yamo katika kitabu hiki. Anasema ni wajibu kwa msomaji kufahamu kuwa Ahlul Bait alayhimus salam ambao Allah amewaondolea uchafu na akawataharisha hawakuumbwa kutokana na maji dhalili manii kama walivyoumbwa watu wengine. Wao wameumbwa kutokana na nuru iliyohama kutoka kwenye migongo mitukufu kwenda katika mafuko ya uzazi yaliyotaharishwa. Wao ni nuru. Nyinyi wengine ndio mmeumbwa kutokana na udongo na maji yaliyodhalili na manii. Wao walikuwa ni nuru tu. Kadhalika katika ghuluu zao wanasema maimamu wao wana ilmu za ghaibu na wanajua yaliyomo katika dhamiri za watu na nyoyo zao. Haya katika kitabu Al-Kulaini cha Al-Kafi Al-Kulaini, mkitaka siku moja nitakuja nacho hapa. Kadhalika Sultanul Wa'izin, huyu hapa aitwa Sultanul Wa'izin Shirazi. Hiki ni kitabu kimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini nadhani asili yake pia kimeandikwa kutokana na lugha ya Kipashtun. Peshawar iko wapi? Pakistan. Sasa wanasema walikuwa wakifanya mijadala katika usiku kadhaa kule Pakistani, katika mji wa Peshawar. Mshia huyu Sultanul Wa'izin akakusanya kitabu akakiita Layali Peshawar. Waswahili Wahumu mwetu wakakifanya tarjama kwa Kiswahili kiandikwa Mikesha ya Peshawar, na kikichapishwa hapa Tanzania ili sisi Waswahili tuone kwamba wao wanaitakidi kitu gani. Sasa katika mambo wanayoyaitakidi, wanaitakidi kwamba maimamu wao 12 hao Ahlul Baiti ni bora kuliko malaika, kuliko mitume. Maimamu hao tuliowataja ni bora kuliko malaika na kuliko mitume. Mitume hawawafikii hawa. Katika ukurasa wa 80 toleo la kwanza la mwaka 2008, ukurasa wa 80 wa kitabu hiki, nitakwenda haraka haraka kidogo kwa sababu wakati haunuruhusu. Anasema katika kichwa chake cha habari, cheo cha uimamu, katika maelezo yake, mitume wa kawaida na wale maalum. Akasema cheo cha uimamu ni cha juu zaidi kuliko cheo cha utume wa kawaida. Cheo cha uimamu ni cheo bora zaidi kuliko cheo cha utume. Wewe ukiwa mtume na mathalan Nabii Nuh na Musa al-Kadhim, Musa al-Kadhim ni bora kuliko Nabii Nuh. Mnaelewa? Hasan al-Askari na Nabiullah Saleh, Hasan al-Askari ni bora kuliko Nabii Saleh. Mnaelewa nataka kusema? Huyo Musa al-Kadhim au Jafar as-Sadiq ni bora kuliko malaika Mikail. Mnaelewa? Hii ni ghuluu katika dini, hakuna dini ya namna hii. Na haya ni maneno wanayozungumza wazi kwenye vitabu vyao, wala hawaoni haya, wamewaandikia Waswahili. Afadhali zamani utasema kitabu hiki kimeandikwa Kipashtum au Kiurdu, mpaka ujue Urdu ndio utasoma. Kitabu cha Kiswahili wasema maneno haya kwamba hawa maimamu wao ni bora kuliko mitume na kuliko malaika. Wamenukuu katika kitabu chao hiki, wanasema kwamba, nitasoma baadhi ya habari kwamba Sa'sa'a ananukuu habari, anasema nilimwambia Ali, naomba unifahamishe ni nani mbora, ni wewe au Adam? Eti Sa'sa'a anamuuliza Ali bin Abi Talib, hivi wewe Ali ni bora au Adam ndio bora zaidi? Wakasema Imamu mtukufu akasema haifai mtu kujisifia mwenyewe, lakini kulingana na kauli ya uadilifu na neema za Mola wako alizokujalia zisimulie, ninakwambia kwamba mimi ni bora kuliko Adam. Sitaki kujisifu mimi, lakini kwa sababu ndio uadilifu, mimi ni bora, Adam anishindi. Sawa? Kwenye kitabu hiki wewe kama ukitafuta kitabu lote linauzwa shilingi 5000, sawa sawa na bure tu. Sasa akauliza tena, ni nani mbora, wewe ama Nuhu? Ali akamjibu, mimi ndiye mbora. Haya, ni nani aliye mbora, wewe au Ibrahim? Abul Anbiya Ibrahim. Akasema mimi ni mbora. Akaendelea na maelezo yake. Sasa haya maneno pia akaulizwa, ni nani ni mbora, Isa mwana wa Maryam au ni wewe Ali? Akasema mimi ni mbora. Haya utayapata kwenye ukurasa wa 181 mpaka 182 kwenye kitabu hiki. Sasa tutasema mapenzi haya ni ya uongo, ya kutaka kuwafadhilisha watu na kuweka katika daraja zisizokuwa zao. Pia isitoshe wao katika itikadi zao, siwezi kusoma tena sasa wakati umeshanikimbia, wanadai ya kwamba maimamu ndani yao kuna uungu. Ndani ya wale maimamu dhahiri yao ni wanadamu, lakini undani wao ni uungu. Haya ni maneno yamo kwenye kitabu. Unaona kijitabu kidogo kimejaa kufuriyati chungu nzima, lakini wanadai kwamba ni katika mapenzi ya Ahlul Bait, mapenzi ambayo hayakubaliki. Sasa sisi tunasema ni wajibu juu yetu kuwapenda Ahlul Bait, na Ahlul Bait ni hao tuliowataja, lakini hatutakiwi kufanya ghuluu juu yao. Na Al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu ni katika Ahlul Bait ambao wanastahiki wao kuheshimiwa, kutukuzwa, kadhalika kupendwa, kutajwa fadhila zao na kuenezwa kwa haki, ili watu wawajue, wawape daraja zao, na si vinginevyo kwamba watu hawajue daraja na kuna kadha na kwamba wao kadha wa kadha wa kadha, la, kwamba wanajua ghaibu, wanajua, hawasahau, hawakosei. Haya mambo hayapo, ni katika itikadi potofu.
Natamani ningezigawa hizi darasa zikawa mbili, yani ile ya kwanza alafu hii nikaja nikaizungumza kesho, lakini ndio nishaizungumza hivi basi. Yani ningeizungumza peke yake pengine ingekuwa na wasaa mkubwa, lakini nasema tena kwamba sisi tunamzungumzia Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena sahaba katika Ahlul Bait, katika watu bora, na amepatwa na masaibu katika ulimwengu huu, amedhulumiwa, ameuawa kwa dhulma, hasa katika mwezi huu wa Muharram. Tukio hili tutakuja kulieleza insha Allah kuanzia kwenye majlisi yetu ya 4. Haya ilikuwaje kwa Husaini mpaka ikafikia kuuawa. Lakini kwanza katika majlisi ya kesho nitazungumza ni kina nani waliosababisha kifo cha Al-Husaini. Kwa maana nitaanza kuzungumzia mji unaoitwa Al-Kufa. Kufa iko ndani ya Iraq. Nitaizungumzia Al-Kufa kwa mujibu wa kauli ya za Ali bin Abi Talib. Yeye alikuwa akiwatazama vipi watu wa Al-Kufa? Ali bin Abi Talib kupitia kitabu hiki na vitabu vingine. Moja hilo katika ambayo tutayazungumzia kwenye darasa yetu ya kesho. Kadhalika Al-Hasan, namna anavyowatazama watu wa Al-Kufa. Nitazungumza hayo pia kupitia kitabu. Kuna kitabu nilikuja nacho jana, leo sikuja nacho kwa sababu nilikuwa sina kazi nacho. Kile kitabu cha kinaitwa I'lamul Wara bi A'lamil Huda. Kuna maneno tutakuja kuyasoma kuhusiana na hao watu wa Al-Kufa. Alafu tutakuja kuangalia barua sasa zilizotumwa wakati huo Al-Husaini yuko Makka. Nani alimwandikia barua? Zilifika barua ngapi? Alichukua hatua gani? Na mingine na mingine na mingine, mpaka insha Allah tutakapokuwa tumekamilisha majalisi hizi. Tumesema hazitapungua 5 lakini hazitazidi 10. Kwa hiyo zikawa ni 5, 6, 7, 8, 9 au hizo 10. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Lakini niliwahusia kwamba maswali yaandikeni. Si mnaandika maswali eh? Andikeni maswali yenu, siku tutakayopata wasaa sasa tutakuwa tunajibu maswali. Maana tukianza kujibu maswali hapa sasa hivi tutaswali saa 3. Na mimi sipendi iwe hivyo. Sipendi iwe hivyo. Haya tuliyosema kwa leo yatatosha. Allah atuhifadhi, Allah atubarik, Allah atupe fahamu, tufahamu na atuongoze katika njia ya haki, tukiseme cha sawa na tukipokee kilichokuwa sawa na tukifanyie kazi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha.